Asilimia 70 tunazo sisi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tuwe msaada kwa watoto wetu. Kwa hiyo kuwekwa tuition sio kigezo cha kuwa walimu hawasomeshi. Walimu ambao wanaajiriwa na serikali wamekizi vigezo, lakini pia changamoto ambazo wanakutana nazo katika kutekeleza hayo majukumu yao ndio ambayo kikwazo cha kufaulu watoto wetu. Lakini pia na sisi wenyewe malezi, jamani, yamebadilika, maisha yamebadilika, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu tukaangalia maendeleo yao, tukawasikiliza changamoto gani ambazo wanakutana nazo, ili tukawasaidia waweze kufanya vizuri katika shule zetu, katika masomo yao. Kwa hiyo kutokumalizika syllabus, kama mwalimu hatamaliza syllabus kwa wakati, hilo ni kosa. Lakini pia saa nyingine inatokana na wizara yenyewe, pia sikukuu nyingi, lakini pia muda mdogo wa kusoma. Kwa hiyo hayo yote yanachangia, tusimlaumu sana mwalimu. Nadhani tutakapokaa na walimu kupitia kikao cha madiwani tunaweza tukaona tatizo liko wapi. Tusiwatupie tu mzigo walimu, japokuwa walimu asilimia kubwa nao tunawalaumu sana, mazungumzo yanakuwa mengi wakifika kazini, lakini na watoto wetu na sisi wenyewe wazazi hatuko tayari pia katika kuhakikisha watoto wetu wanafanya vizuri. Lakini tuendelee kuweka tuition pale ambapo panahitajika na ni muhimu kuwepo, kwa sababu muda wa kusoma ni mdogo, lakini ule muda wa ziada utakuwa unasaidia watoto wetu kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunakuwa tunawashughulikia wale tu, lakini muda wa darasani mwalimu ana dakika 15 za kusomesha. Hivi kichwa cha mtoto kinaweza kikashika? Pengine kaja skuli hata 500 hujampa, hata chai hajanywa, akili haiwezi kushika kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitoe ufafanuzi katika hilo.